Ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amezindua mradi wa nyumba 900,000 katika juhudi za kuboresha jiji. Hatua hiyo inafuatia kuwekwa sahihi kwa mkataba wa makubaliano ambapo wapangaji 43 walikubali kuondoka kwenye nyumba zao ili kupisha ujenzi wa nyumba hizo za kisasa. Wapangaji hao walipokea barua za mgao wa nyumba mpya pamoja na hundi ya shilingi 900,000 kila mmoja ili kuwasaidia kuhama. Mradi huo unalenga kubadili maisha ya wakazi wa Woodley na kuongeza idadi ya nyumba hapa jijini Nairobi.
And a city changes. And what we're doing is part of that transformation that is inevitable in any city globally. It is not just for the need to have more housing, because the demand would not be met just by our urban renewal or by government or by the social affordable housing that the national government is doing. But it is really to adjust with the current time. And that is why we're calling it an urban renewal.
We are very keen to ensure that we address the challenge of affordable housing. And this is just one of the schemes that we are just about to implement. And the essence is to ensure that we address that particular challenge and also optimize the space available so that out of the 43 units that have been there for the very many years, we'll be able to accommodate more people.